Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Huu ni mwaka wa uchaguzi. Askari polisi ni wadau muhimu sana katika masuala ya uchaguzi. Askari polisi ni wadau muhimu kuhakikisha kwamba usalama unaimarika zaidi ili mchakato wote wa masuala ya uchaguzi ufanyike vizuri. Maandalizi yake yote yafanyike katika misingi ambayo kunakuwa kuna usalama. Na sisi kama wadau muhimu ni lazima tujiandae. Kwanza tutambue kwa nini uchaguzi mkuu, lakini pia tutambue uchaguzi mkuu unafanyika kwa mujibu wa sheria ipi. Askari polisi ni lazima ujue zana zinazokufanya ufanye kazi. Miongoni mwa zana hizo ni sheria, na sheria hiyo ni pamoja na katiba. Tukibaki nyuma, tutabaki tunashangaa. Kwa hiyo naelekeza maafisa wote, askari wote, sheria zote zenye mahusiano na masuala ya uchaguzi kwenye mabaraza yetu wilayani na kwenye vituo zianze kusomwa kwa askari, ili askari wawe na uelewa wa pamoja juu ya swala hili muhimu. Kabla ya kukimbilia kwenye mabomu na SMG zetu, ni lazima tuzijue zana muhimu ambazo zitakusaidia wewe kufanya amani inaimarika kwenye maeneo ambayo tutafanyia kazi. Lazima tuwe karibu na tume ya uchaguzi kuona maelekezo gani yanafanyika na tume inafanya vitu gani na sisi tunafanya vitu gani, vitu gani vya kufanya, vitu gani vya kutokufanya. Nimeelekeza mara kadhaa, askari polisi ni mkono wa serikali, ni chombo cha serikali. Hii serikali haijatoka hewani. Serikali hii kwa mfumo wa uendeshaji wa utawala, rule of law, hapa Tanzania inatokana na uchaguzi. Na kwenye uchaguzi kuna vyama vinashindana. Chama kinachoshinda ndio kinaunda serikali. Sasa nitakushangaa kwamba hujui ni chama gani ambacho kimeunda serikali na wewe uko kwenye serikali ambayo iko chini ya chama gani kinachoongoza. Mambo ambayo yameelezwa kwenye ilani ya hicho chama ambacho kimeunda hii serikali, ambalo ni swala la kisheria, wao walijielekeza kuhakikisha kwamba lazima watakapokuwa madarakani amani na utulivu vitaimarika. Sasa swala hilo ni swala ambalo ndio kazi yetu, ni swala la kikatiba, ni swala la kisheria. Jukumu letu ni kuhakikisha amani inakuwepo, usalama unakuwepo na mazingira mazuri ya mchakato wote uchaguzi yanafanyika bila sisi kuwa kikwazo. Na watahadharisha maofisa na askari kutojiingiza kwenye ushabiki wa vyama. Jukumu lako ni kutambua hicho nilichokieleza. Naelekeza mazoezi ya kiaskari kuwa wepesi ili kukabiliana na jambo lolote litakalojitokeza, yafanyike kwa kila himaya.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7 popote popote inatiki. Malipo ya
CRDB Bank, tunakusikiliza.